Tumerejea mtazamaji, na baada ya kuzungumza masuala ya kisheria hapa na ndugu yangu Deo kutokea LSF. Sasa hivi tunazungumza na Ibrahim Jeremiah ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na si mara ya kwanza kuwepo hapa. Wakati vuguvugu la uchaguzi likiendelea kule Kenya, tulikuwa naye pia hapa. Kwa hiyo na alibashiri ubashiri wake ulikuwa kwa Ruto, kwamba alikuwa anatarajia Ruto angeshinda kwa sababu ambazo yeye alizisema. Labda tunaweza tu kwa ufupi tu akatuambia tena kwa nini, kuwakumbusha watazamaji kwa nini alidhani Ruto angeweza kuwa mshindi kwa maana ya kuchukua kiti cha urais, na kweli hatimaye ameweza kuchukua kiti hicho. Na kama ambavyo unafahamu, jana mahakama ya inaitwa mahakama nini tena?
Mahakama ya upeo.
Mahakama ya upeo ilimthibitisha Mheshimiwa Ruto kuwa rais wa Kenya, kwa maana rais mteule ambaye ataapishwa hivi karibuni. Ibrahim, karibu.
Asante sana Kija. Kwanza wengi walikuwa wanaona kama utabiri, unajua, kwa sababu kwa hapa kwetu Tanzania watu wengi walikuwa wamfahamu sana Ruto kwa sababu wamemfahamu, wamemzoea Raila kwa sababu ni mwanasiasa wa miaka mingi na aligombea katika vipindi mbalimbali. Kwa hiyo waliamini huenda Raila sasa hivi anaweza akashinda akiwa na Rais Uhuru. Na pia waliona wengi kuna sympathy vote, unajua watu wanaona huruma, sasa huyu mzee kakosa miaka yote hata apate tu sasa hivi, unajua. Lakini kama wangeweza kumfahamu Ruto wasingeweza kufikiri kama kuna namna yoyote ile ambayo Raila angeweza kushinda. Ruto ni mwanasiasa ambaye anaweza kushinda uchaguzi katika nchi yoyote ile ya Afrika. Anaweza kushinda uchaguzi. Mwanasiasa aina ya Ruto nchi yoyote ya Afrika. Kwa sababu kwenye siasa kuna namna mbili. Unaweza ukafanya siasa za kawaida, siasa za kupata influence, kupata mvuto wa kisiasa, kufanikiwa kugombea, lakini kuna siasa za kutafuta mamlaka. Sasa Ruto anazijua siasa za kutafuta influence na anazijua siasa za kutafuta mamlaka. Jambo la pili, Ruto ni mwanasiasa, jambo hili ndio lilitakiwa liwe jambo la kwanza, ni mwanasiasa mwenye hofu ya Mungu sana. Lakini jambo la pili, Ruto ni mwanasiasa aliyekamilika. Mwanasiasa aliyekamilika anatakiwa awe na vitu vitatu. Jambo la kwanza, mwanasiasa aliyekamilika anatakiwa awe visionary, yani ana maono, anaona mbali. Jambo la pili, anatakiwa awe strategist, anatakiwa awe ana mikakati ya ushindi, mikakati ya namna mbalimbali. Lakini pia mwanasiasa aliyekamilika, jambo la tatu, inatakiwa awe propagandist, yani ana uwezo wa kuzungumza. Ruto is a complete politician, ni mwanasiasa ambaye ana vitu vyote hivyo vitatu. He is a propagandist, anajua kuzungumza, anazungumza vizuri, unaweza kumweka na mtu yoyote akapambana kwa hoja, ukasema huyu mtu hawezi kumfikia hata nusu. Ruto ana uwezo mkubwa sana wa mikakati, umeona katika kampeni, katika mambo mbalimbali, rais hamtaki lakini yeye anashinda. Unaona Ruto ana uwezo mkubwa sana, he's a visionary leader. Unaweza kuangalia manifesto yake, huwezi kulinganisha na manifesto ya upande wa Azimio. Kwa hiyo ni mwanasiasa aliyekamilika. Lakini jambo jingine, Ruto ni mtu wa watu, ni mwanasiasa ambaye naweza nikasema amegusa maisha ya watu kuliko mwanasiasa yoyote aliwahi kupata kutokea Kenya. Na sijui kama inaweza katokea Afrika. Unajua Ruto amechangia vikundi vingi vya vijana, wazee, wamama, vikundi mbalimbali wanapojishughulisha, miradi mbalimbali. Kwa mfano ni mwanasiasa ambaye huenda amejenga makanisa mengi na misikiti nchini Kenya kuliko mwanasiasa yoyote. Kwa hiyo ni mwanasiasa anayedili na watu. Ruto anaweza kwenda kwenye mgahawa kunywa chai au kula chakula mgahawa ambao wewe huwezi kwenda. Kwa hiyo ni mwanasiasa ambaye anajua kujichanganya, ni mtu wa watu. Si wanasiasa kariba ya wanasiasa wetu wengi wa Afrika kwamba mtu amepata ubunge tu au diwani anajifungia kioo, kuna watu wawasiliani nao. Ruto sio mwanasiasa wa hivyo. Hata walio nyuma yake nadhani wanaanza kujifunza kupitia kwake. Hata urais wake tegemea kuwa kumuona kuwa rais ambaye anakutana sana na makundi ya watu. Sio urais yule ana mabodyguard mia ngapi, maskari wengi.
Akijichanganya.
Ruto sio mwanasiasa wa hivyo.
Okay.
Lakini pia jambo jingine ambalo limemsaidia kushinda Ruto, unajua Kenya ni nchi ambayo inafanya siasa za kikabila. Kabila la kwanza kwa ukubwa ni Wakikuyu, kabila la pili Waluhya, kabila la tatu ni Wakalenjin, kabila la nne ni Wajaluo, kabila la tano kwa ukubwa ni Wakamba. Anafuata makabila mengine huku sijui Mijikenda, Wakisii, yes.
Wakisii.
Sasa makabila yote makubwa, kabila la kwanza kwa ukubwa wa Kikuyu lilikuwa inamuunga mkono Ruto. Kabila la Wakikuyu ndo kabila linalotokea Uhuru. Kituo chake alichopigia kura Uhuru, aliyeongoza kwa kura ni Ruto. Kituo alichopiga kura mke wa Uhuru, aliyeongoza kwa kura ni Ruto. Kituo alichopigia kura mama yake mzazi Uhuru, Aliyeongoza kwa kura ni Ruto. Kituo alichopigia kura mgombea mwenza wa Raila, aliyeongoza kwa kura ni Ruto. Kwa hiyo unaona, yani hata wale watu waliozunguka pale nyumbani majirani, ni kwamba uchaguzi huu kwa kweli umemdhalilisha Rais Uhuru kwa kiasi kikubwa sana, na hii imemuumiza mno, kwa sababu anajiona he is worthless, anaona mimi watu wangu hawanisikilizi, hata majirani kweli, hata kituo nilichopigia kura, manake hao watoto wangu labda wakati mwingine nikipita na magari, nikipita nini, unajua yani umemuumiza sana na utamuathiri sana hata kiafya. Utaniambia baada ya huu uchaguzi Rais Uhuru umemuumiza sana kuliko hata Raila.
Okay, sawa, shukran.
Yeah.
Kabla Samu hajaendelea hapo, ila umesahau kitu kimoja. Kwenye amesema mwanasiasa alikamilika, ametaja vitu vitatu eh?
Naam. Yes.
Kuna hela umeisahau. Anyways. Umesahau pesa. Tukienda mbele, unafikiri nini ambacho kwa jinsi ambavyo kesi hii imeendeshwa, nini ambacho tunajifunza?
Yeah. Kwanza sisi kama Watanzania tunajifunza uimara wa hii mihimili ambayo inaongoza serikali. Namaanisha muhimili wa serikali, bunge na mahakama. Tuongeze muhimili wa tume. Kidogo tuongeze na muhimili wa waandishi wa habari, muhimili wa habari ambao kidogo kwa Kenya sasa hivi ulikuwa bias kwa sababu rais alikuwa anamuunga mkono Raila. Fahamu SK Macharia au ambaye anamiliki baadhi ya vyombo vya habari alikuwa anamuunga mkono Raila. Kwa hiyo walikuwa bias. Unaona hata mikutano ya Ruto wakati anafunga mkutano walikuwa wanarusha Raila, lakini Ruto harushwi. Kwa hiyo kulikuwa bias, lakini kwa muhimili wa mahakama kwa kweli umeonyesha kazi kubwa sana. Unajua, na nataka niipongeze tume, lakini naona mahakama pia imefanya vizuri kwa sababu kuna nyakati mbili tofauti ambazo imepitia mahakama kwenye kesi hii, lakini kuna nyakati ya BBI. BBI ilikuwa Building Bridge Initiative ambayo baada ya kushikana mikono Raila na Uhuru wakatengeneza kitu cha kama wanataka kubadilisha katiba. Lengo lao ni kumuondoa Ruto na kutengeneza imperial president, yani rais mwenye mamlaka makubwa ambaye anaweza akaingilia mahakama, akaingilia tume, akaingilia hata bunge. Kwa hiyo mahakama kukataa BBI, alafu anakuja hii uchaguzi, hii kesi ya kupinga uchaguzi, wanakataa mapingamizi yote na wanakataa zile forgery na ufeki yote kabisa, yani unanimously, yani ni kwamba malalamiko yote ya Raila yaliyotolewa yani hayana msingi kidogo, limekuwa jambo kubwa sana. Unajua angalau wangekataa labda sita au matano, wangesema hata mawili wamepitisha, kuyakataa yote, muhimili wa mahakama umeonyesha heshima kubwa sana. Kwa hiyo Watanzania tunapaswa kujifunza kutokana na muhimili wa mahakama, lakini hata muhimili wa tume pia. Unajua Baraza la Usalama wa Taifa lilimfuata Chebukati likamwambia kwamba aidha mtangaze Raila ama tangaza kwamba Ruto hajafikia 50% ya kura na kura moja ili uchaguzi uende rerun. Lakini Chebukati akasimama imara, na unajua ni hatari sana, si jambo rahisi kusimama imara kwa sababu makamishna wanne wale waliteuliwa mwaka jana walishapangwa, ilishakuwa imepangwa kwamba kuwe na sabotage ndani ya tume, kuwe na mchezo uchezeke, kuchezesha matokeo, kuhakikisha hili linashindikana. Lakini Chebukati akasimama imara na akatangaza matokeo. Unajua kama asingetangaza matokeo siku ile Chebukati, basi asingefika siku ya pili. Sababu ilitokea mwaka 2017 kama unakumbuka, Chris Msando aliuawa. Kwa hiyo na katika uchaguzi huu returning officer wa Embakasi anaitwa Somebody Musyoka aliuawa. Kwa hiyo umeona tume inavyopitia pale Bomas, uliona vurugu zilizotokea. Hata Chebukati mwenyewe alishambuliwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi yalitokea. Hata yale majimbo 27 yakashindwa kutangazwa kwa sababu baadhi ya maafisa wa tume walipigwa, kamishna wa tume Gulia alipigwa. Kwa hiyo unaona alisimama imara akasema okay, mimi natumikia kiapo nilichokiapa, situmikia hao wanaoniagiza. Kwa hiyo nadhani kutangaza yale matokeo kumesababisha hata kumlinda, kwa sababu sasa hivi ukimzuru Chebukati unaonekana sasa umemzuru kwa sababu ametangaza matokeo kuliko kabla.
Okay.
Unaona, kwa hiyo hili limeleta heshima sana kwa tume, heshima kwa mahakama, na nafikiri Watanzania tuna haja sana ya kujifunza. Unajua changamoto iliyopo ni kwamba Watanzania wengi ukiwauliza maoni yao, wanaona Tanzania hatuna muhimili uliosimama, sababu mahakamani kuna matatizo makubwa mno. Wenye haki wengi wanadhulumiwa haki zao mahakamani, na inatumia na kwa sababu ni mahakamani basi inahalalisha ile dhuluma, kwa sababu umekuja kwenye chombo cha haki, lakini sio chombo cha haki. Sasa mtu kaenda kudhulumiwa haki kwenye chombo cha haki. Bunge letu unaona hivyo sasa mpaka sasa hivi honestly speaking, uwepo wale wabunge 19 Mimi kwa mtazamo wangu naona unashushia hadhi bunge letu. Sijui unanielewa? Lakini serikali pia, kwa hiyo kuna changamoto. Unajua lazima tuwe na mfumo wa check and balance. Unapokuwa mfumo wa kusimamiana inasababisha ufanisi wa serikali kuongezeka. Lakini unapokuwa na mfumo wa kidemokrasia ambapo mnashindanisha mawazo, wazo lililo bora linashinda, inasababisha hata maendeleo yanakuwepo. Kwa sababu kuna wakati unasema huyu imekuwaje huyu ukawa na nafasi hii? Mbona anaongea hivi? Mbona hastahili hata kuwa kiongozi? Mbona hana hadhi ya kuwa kiongozi? Imekuwaje anatoka maamuzi hii? Kuna kesi ambazo zina influence ya nchi. Ukizisikiliza zile kesi unasema he, huu uamuzi ndio unatokea hivi. Labda mtu kaiba bilioni 5 amepewa adhabu labda ya kulipa milioni 5 na kufagia, sijui kwenda kufagia. Inaleta impact gani kwenye jamii? Kwa hiyo jamii inaonyesha kwamba kumbe kuiba ni halali, kumbe kufanya. Kwa hiyo tuna haja kubwa sana ya kuona namna gani mihimili yetu tunasimamia, lakini pia hata katiba yetu. Niliona Rais Samia amezungumzia kuhusu swala la katiba, nimeona amefanya reconciliation na baadhi ya viongozi wa upinzani, nimeona hata NEC, unajua mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lazima niwe wazi. NEC ilizungumzia kuhusu katiba mpya. Hili ni jambo la heri.
NEC unamaanisha NEC ipi?
NEC ili
Tume.
Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi.
Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ilizungumzia kuhusu kuleta katiba mpya.
Okay.
Kama Rais Samia atafanikiwa kuleta katiba mpya, basi atakuwa one of the very best president of the Republic of Tanzania, na pia atasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwapa imani wa Tanzania kuwaamini viongozi wanawake kama ataweza kufanikisha hili. Unajua wengi wameshindwa na katika kipindi kirefu kimeshindikana, lakini akifanikisha kurudisha mchakato wa katiba mpya, katiba ya Warioba kama Watanzania wengi ambavyo wanaonyesha kuitaka, basi atakuwa amefanya jambo zuri sana ambalo litaleta maslahi makubwa sana kitaifa katika demokrasia, haki, utawala bora na hata maendeleo kwa taifa kwa pamoja.
Ruto ana changamoto kubwa mbili kati ya nyingi alizokuwa nazo.
Naam. Naam.
Ukichukua employment, unemployment, tatizo, changamoto ya ajira, zaidi ya vijana milioni 6 Kenya hawana ajira zao.
Yeah. Naam.
Lakini cha pili, corruption, rushwa, kutokana na mgawanyiko uliokuwepo, nafasi zilizokuwepo, rushwa ni changamoto si tu Kenya pekee yake, Afrika kwa ujumla, ili changamoto iliyokuwepo nayo.
Naam. Yeah. Yeah.
Lakini personally ana changamoto ya mahusiano.
Yeah. Naam.
Jana nimemsikia declare kwa muda mrefu, miezi kadhaa, hajawasiliana na rais aliyoko madarakani kutokana na utofauti wao.
Yeah.
Kwa hiyo ana kazi ya kurejesha.
Yeah.
Jana nimesikiliza speech ya Rais Kenyatta, haja recognize, yani hajampa hata hongera mpinzani wangu.
Yeah.
Amesema tu uchaguzi wetu na nini, tutafanya makabidhiano, lakini anasema nampongeza, sijaisikia. Personally ana, ingawa amedeclare kwamba hana tatizo, atahifadhi kila kitu, lakini personally kuna changamoto ya yeye na Ruto ambao sisi wengine tunaamini kwamba ni politics. Inawezekana walijifanya wana ugomvi, mzee Raila aamini, kumbe mwisho wa siku imekuja kubinuka sarakasi.
Hapana, lile ni ukweli kabisa, wana tatizo na kwa sababu mpaka imefikia hatua unaona Ruto anasema fanya yote lakini usizuru watoto wangu. Uhuru anasema kwenye kwamba mmenitukania mpaka mama yangu. Na unaona ilitokea mambo kama Ruto madaraka yake ya naibu wa rais yaliondolewa akapelekwa kwa waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i. Lakini pia hata bajeti ile ya naibu wa rais, unajua watu wengi hawajui gharama sijui za mafuta ya gari, mafuta ya gari ya naibu wa rais, zile gharama zote anatoa Ruto. Ile chai unayokunywa ofisi ya naibu wa rais, zile gharama anatoa Ruto. Kwa hiyo mambo mengi yaliondolewa kwa Ruto, ni kama walimuondolea. Kwa hiyo kulikuwa na vita kubwa sana. Unajua Ruto kufanya kampeni anapata changamoto nyingi, kuzuiwa mpaka viwanja vya kufanyia mikutano sio rahisi. Machifu wanafanya kampeni wanahakikisha kila jambo kumzuia Ruto. Unajua mpaka kuondoka kwenye chama Ruto walikuwa wanasema kwamba hata kuwepo kwenye ballot paper. Kwa hiyo hii ni chuki halisi ambayo ilikuwepo na ilitengenezwa hasa katika kile awamu ya kwanza wakati wanagombea. Sababu kuu zilikuwa kama sababu 4 au 5. Sababu ya kwanza ni kwamba Ruto alimuoutsmart bosi wake. Unajua wewe leo ukimuoutsmart bosi wako, hata kama una matatizo, kuna wakati mabosi wa Kiafrika wakati mwingine unachukiwa tu. Mabosi wengine wanaona vizuri sana, huu ndio wa kumtumia sasa, lakini wengine wanachukia. Jambo la pili ni kwamba serikali ya kwanza ilikuwa coalition government, waligawana 50% kwa 50%. Manake wewe rais unateua 50%, mimi nateua 50%.
Serikali ya namna hiyo lazima kunakuwa na majungu kwamba huyu watu wake anasema hivi, huyu anasema hivi, bwana huyu anataka kupindua, anaona wewe unafanya hivi, huyu anasema hivi. Kwa hiyo kunakuwa na chokochoko hivi, kwa sababu viongozi wanakuwa na wapambe. Jambo la tatu ni kwamba kulikuwa na mpango wa succession plan. Unaona mwaka 2002 Rais Moi alikuwa tayari hata chama cha KANU kife ili mradi Uhuru agombee urais, na chama cha KANU kikafa. Kwa hiyo kuna succession plan ambayo katika succession plan Ruto hayupo. Ruto anatokea kwenye familia za kawaida kabisa za kimaskini. Ametembea peku, ameishi bila kula, ameishi. Kwa hiyo wanaona huyu akiingia sio wetu. Unajua Kenya ni nchi ambayo imetawaliwa na uongozi wa familia tatu au nne. Imetawaliwa na familia ya Kenyatta, imetawaliwa na familia ya Moi na familia ya Raila Odinga. Familia zao zimekuwa katika siasa kwa miaka tangu uhuru mpaka sasa. Kwa hiyo tangu uhuru wa Kenya mpaka sasa ni familia hizo tu. Kwa hiyo kuondoa hizi familia ambazo zimemiliki siasa ilikuwa ni kazi kubwa sana. Na siasa wanaimiliki si kwa sababu ya siasa peke yake. Wanatawala siasa lakini pia wanatawala uchumi. Kwa hiyo siasa inasaidia wao kuwa na uchumi mkubwa na uchumi unasaidia pia wao kuwepo kwenye siasa. Kwa mfano
Kwa hiyo succession plan ya kuwepo.
kwenye succession plan ya kuwepo. Kwa hiyo akaona bora Raila, baba yake alikuwa makamu, baba yake alikuwa mwenzetu.
Wakati huo yeye alikuwa
Raila hata asipokuwa kwenye serikali, fahamu kuwa anaelewana na Uhuru, yuko kwenye serikali. Ndio maana uliona kuna debate moja wakati Uhuru Kenyatta na Raila, Uhuru Kenyatta kuhudhuria ile debate, Raila alimuongelea vizuri sana Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo yani ni ndugu wanafahamiana. Kwa hiyo Ruto hakuwepo. Kwa hiyo haya ni moja ya sababu ambazo zime nani. Lakini umeniuliza swali lingine kuhusu swala la ajira. Ruto moja ya mfumo wake, yeye ni mtu wa watu, ni mtu wa watu, anapenda kusaidia watu. Amesaidia vikundi mbalimbali vya wamama, vya wanawake, vijana kwa muda mrefu. Kwa hiyo na uhakika atakwenda kutengeneza fursa za ajira kwa watu wengi sana. Mfano kwenye manifesto yake anakwenda kutoa bilioni 50 kila mwaka. Bilioni 50 za Kenya ni sawasawa na trilioni karibu 1.1 ya Kitanzania kila mwaka kwa ajili ya kusisimua uchumi wa watu wa chini, kuwapa mitaji, mikopo na kadhalika, kuwezesha hao watu wa chini waweze kumiliki mitaji. Kwa hiyo hili litakwenda kutatua tatizo la ajira kwa kiasi kikubwa sana. Lakini yako mambo mengi, ziko fursa za kielimu kwamba elimu yao sasa hivi haitazingatia mitihani, itazingatia ulichonacho, maarifa ulionayo. Wanabadilisha mambo mengi. Ukishaangalia elimu ambayo inakwenda kuzingatia maarifa, maana yake inakwenda kutatua tatizo la ajira kwa kiasi kikubwa sana. Uboreshaji wa sekta ya kilimo. Unajua sekta ya kilimo ndo inaajiri watu wengi sana. Unapoweka subsidy kwenye kilimo, unapoweka pembejeo, unapoweka matrekta labda kwa ajili ya kulimia, watu wanakuwa inspired kwenye kulima. Kwa hiyo watu wakishalima, maanake tatizo la ajira linakwenda kupungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia yako mambo mengi ya kifursa za kiuchumi ambayo ameongelea, ambayo yatakwenda kwa kiasi kikubwa sana kupunguza tatizo la ajira. Jambo jingine umeniuliza kuhusu
Alikuwa ni ajira, personal conflict pamoja na corruption.
kuhusu personal conflict. Ruto ni mtu wa Mungu. Mimi nina uhakika kwamba ataenda kulitatua hili. Ruto hana chuki na mtu isipokuwa watu wengine wana chuki nao. Kwa hiyo yeye ni mtu wa Mungu kwa sababu amepitia mambo mengi kwenye siasa na wako watu wengi walimchukia. Kwa mfano Alfred Mutua alitangaza wazi kwamba Ruto kuna siku alishikana naye mkono akamnyonga mkono, lakini baadaye Alfred Mutua ameungana naye na akaomba radhi. Ah, huyu hakunifanyia hivi, amekuwa mwema kwangu siku zote. Nilisema kwa sababu ya siasa, sasa hivi ameungana naye Kenya Kwanza. Kwa hiyo hilo nadhani halitakuwa tatizo katika kuunganisha Wakenya, ingawa Uhuru, nadhani Uhuru na Raila kwa sababu ya chuki na Ruto itawaumiza sana. Sidhani kama itakuwa ni njema kwao kiafya. Ni ngumu.
sawa.
Lakini kingine umeniuliza kuhusu corruption. Corruption ya Kenya kwa kweli sawa.
Naomba utumie sekunde 30 kuzungumzia swala la corruption kwa sababu wakati huo huo ukimalizia kwenye hilo la corruption, nataka pia utumie dakika moja sasa kuelezea hilo la corruption pamoja na swala la ukabila, kwa sababu umesema kwamba tunafahamu Kenya ni ina siasa za ukabila na umesema kwamba Ruto ameungwa mkono na takriban makabila yote makubwa kama ambavyo umeeleza kwenye kupiga kura.
Rushwa yeah. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Yeah. Yeah.
Unadhani siasa za ukabila ataweza kuzimaliza siasa za ukabila kwa mantiki hiyo?
Yes, swali zuri.
Dakika moja.
Swali zuri. Kwa hiyo kuhusu rushwa ni kwamba rushwa ya Kenya ziko hizo rushwa ndogo ndogo za kawaida, polisi, sijui nini na nini, lakini ziko rushwa kubwa, state capture. Yaani kuna watu wameshika serikali. Rushwa kubwa hizi ni kwamba mtu mmoja anaweza akasababisha uhaba wa serikali, uhaba wa sukari. Unaona, kwa mfano ilitokea utajiri wetu hapa Rostam Aziz alikuwa anapeleka mradi wa gesi kule Kenya, lakini akaenda akashindwa kuweka mradi wa gesi kwa sababu kuna mtu kashikilia ile sekta ya gesi. Kwa hiyo kuna rushwa ya state capture, kuna watu wameshikilia serikali. Unaona Uhuru siku moja anazungumzia Kenya inapoteza bilioni 2 kwa siku. Huyo ni rais ambaye ana mamlaka yote, lakini anasema tunapoteza bilioni 2, tunaibiwa bilioni 2 kwa siku, lakini hawezi kuzuia hizo bilioni 2. Kwa hiyo hiyo rushwa ya state capture naamini itaondoka, kwa sababu Ruto hatokei kwenye mfumo wa watu ambao wanamiliki sekta za umma. Yeye anatokea katika watu wa kawaida. Kuhusu ukabila umeniuliza, ukabila sasa hivi ni kuhakikishie tu kwamba utakwenda kupungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu siasa za Ruto hazitokani na ukabila. Siasa za Ruto zinatokana na uwezo wake binafsi. Kwa sababu hata mwanzo wakati anagombea kwa Wakalenjin, unajua kingpin wa Wakalenjin alikuwa Rais Moi, lakini Ruto baada ya kuonyesha uwezo wake anakuwa anaonyesha uwezo wake, akasema sasa sawa, wewe ndio kingpin wetu, lakini huyu ndio kijana anaonekana ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ikabidi wamkubali. Lakini pia hata ukiangalia jamii zinazomuunga mkono, Ruto ametokea kuungwa mkono na pande zote za Kenya. Unaona anapendwa na Wakikuyu kuliko Uhuru mwenyewe. Unaona anaenda Mombasa anapata kuungwa mkono. Unaona anaenda Western anapata kuungwa mkono, anaenda kwa Wakamba anapata kura. Haijawahi kutokea mgombea anaenda sehemu hizi stronghold za Raila anapata kura. Uliona hata Migori Ruto kapata karibu 15% ya kura. Si rahisi kule ulikuwa ukigombea na Raila wewe unapata namba za viatu. Ukijitahidi sana umepata 1%. Sasa mtu anafikisha mpaka 15%, manake anakwenda kuhakikisha hizi siasa za ukabila zimeisha. Hata ukiangalia wanasiasa waliomzunguka wengi, unaona pale sura Aden Duale, yeye Msomali, jamii ya watu wa Somali. Unaona jamii ya watu wa Pwani, akina Moji Chopevu, akina Aisha Jumwa. Unaona akina Amason Kingi wa Kilifi. Ukiangalia nyuma yake unaona akina Osoro hao wanaotoka Luo Kisii. Unaona hao wanaotoka Luo Nyanza wamejiunga naye juzi ambako wanatokea Raila. Unaona chama cha UDM kimejiunga nacho juzi. Tumeona chama wa Kikuyu unawaona. Unaona jamii zote za Wakenya zikiwa naye. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ukabila katika miaka 10 ya Ruto, akiimaliza miaka 10, ukabila utakwenda kupungua. Huenda ukabila utakuwa sio habari tena Kenya.
Sawa, shukran sana. Ni Ibrahim Jeremiah ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini kuna masuala mawili hapa ameyazungumza, nataka tuweke clear ni msimamo wake. Swala la bunge, wabunge 19 anasema hawakutakiwa kuwa bungeni, ni msimamo wake yeye, lakini amezungumzia swala la mahakama kutotoa haki, ni msimamo wa Ibrahim, sio msimamo wa kipindi chetu cha Clouds 360 au Clouds TV kwa ujumla wake. Naitwa Binti Lini Kija Yunus, nipo na Sam Sasali, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi ni benchi la ufundi, James Tupatupa atakuwepo hapa.